5,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Naam. Maridadi.
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote waje ngoko.
Tuweke hapa ili
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola. Anabaya.
Ndugu zanguni, niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club ili kila mmoja, kwa maana mwandishi wa habari na mwana Simba, apate kutambua nini kinaendelea ndani ya Simba Sports. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapo baadaye nchini Morocco. Sisi kama Simba Sports Club tunajivunia mafanikio ya Tanzania, tunajivunia mafanikio ya Taifa Stars. Tunaamini mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya mpira na mafanikio ya mpira ni furaha yetu sisi Simba Sports Club. Kwa dhati kabisa tunampongeza Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake, wote kwa pamoja wamefanya kazi iliyokuwa bora, kazi iliyotukuka na hatimaye wamefanikisha kuipeleka Tanzania AFCON. Katika kipindi cha miaka 4, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco. Na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza.
Kuanzia kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao, wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa, kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.
Allah, mikofi mingi.
Kwa hiyo tunajivunia watu wetu kuweza kufanikisha kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Unapowatuma wanajeshi wako na wakirudi na ushindi, hauna budi kujivunia. Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu, ni kijana wetu, ni mnyama safi kabisa. Jamhuri Julio Kihwelo hapo ndo hahitaji maelezo kabisa, na Juma Ramadhani Mgunda ndo mwenye yetu kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club tunao mchango wa moja kwa moja wa kuipeleka Tanzania. Hiyo sitaki kuzungumzia kiundani, sababu hapa nazungumzia masuala ya kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.
Aya inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana inanipala sana, nimefika nayo mbali Simba hiyo, nimetoka nayo mbali Imedi ningemjuaje Simba hiyo, Uchiko ningemjuaje Atubi ningemjuaje Simba hiyo, Mwanga ningemjuaje Simba hiyo, inanipala sana imetukutanisha pamoja, imetukutanisha pamoja.
Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo.
Ucheza kuvipa ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na programu ya mazoezi tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tunataraji kuondoka Dar es Salaam leo usiku kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba Jiji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini, na jioni ya leo tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 na raundi ya 11. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wanne wameshajiunga na kambi, pamoja naye Musa Kamara. Jana baada ya kumaliza kulia tukamwambia panda gari twende kambini, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo vijana wetu wote ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea wote sasa wameshajiunga na wenzao tayari kuelekea Simba, tayari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba. Joshua Mutale yeye alirejea mapema baada ya kufika Zambia akaumia akarejea, na sasa anaendelea na matibabu na atakosekana katika mchezo unaokuja dhidi ya Pamba Jiji. Steven Desse Mukwala yeye anataraji kuwasili alfajiri ya leo, yaani baada ya mnyama kuondoka alfajiri atawasili na moja kwa moja ataunga ndege ya kuja Mwanza kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Tutafika Mwanza hii leo usiku, tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC mwendo wa saa 1 na dakika 5 tu hivi. Kesho Alhamis tukiwa katika jiji la Mwanza tunataraji kufanya kurejesha kwa jamii, kutoa kwa jamii, ambapo Simba Sports Club kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Simba mkoani Mwanza, kesho tutakwenda kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kilichopo Ilemela kinachoitwa Ilemela Orphanage Center. Tutakwenda kutoa msaada hapo kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuna mchezo migumu miwili iko mbele yetu, kwa lazima tukatafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Kuwapongeza chama cha soka mkoa wa Mwanza kwa kuratibu zoezi hili kupitia makao makuu na wadau mbalimbali ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hivyo basi nitoe rai hii kwa wana Mwanza wote. Kesho saa 6 kamili tutakutana pale benki ya NBC. Baada ya mkutano wa waandishi wa habari na mwalimu, sisi tutaondoka kutokea pale kwenda Ilemela kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na baada hapo tutaendelea na maandalizi. Mwana Simba yeyote ambaye yuko Mwanza na maeneo ya jirani anakaribishwa, na chochote alichokuwa nacho anaruhusiwa kuja nacho, twende tukawape faraja na tukatafute ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha watoto yatima. Ndugu zanguni, tunakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Ukiitazama Pamba unaweza kusema ni mechi nyepesi, kwa sababu Pamba yuko dhaifu hali ICU. Lakini ukiitazama Pamba kwa jicho la kitaalamu, huu ni mchezo mgumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Na tunahitaji kucheza mchezo huu kwa sababu una faida kubwa sana kwetu. Kumbuka tunajiandaa na mechi ya kombe la shirikisho. Ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa kombe la shirikisho, lazima upate kipimo kizuri katika ligi ya nyumbani ili uende kufanya vizuri. Tukasema ni wakati muhimu sahihi wa kucheza mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji ili mwalimu autumie mchezo huo kufanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huu. Na mchezo huu dhidi ya Pamba ni muhimu sana kwetu sisi Simba kupata ushindi. Ni muhimu mno kwa sababu ukipata ushindi katika mchezo huo unatengeneza confidence kwa wachezaji na unatengeneza confidence kwa mashabiki wako. Mashabiki wanaanza kujiamini kutokea hapo ya kwamba tumeshinda dhidi ya Pamba, tuko vizuri, tunaweza kushinda dhidi ya Bravos. Na wachezaji hivyo hivyo wanapata winning mentality. Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Pamba ni mchezo muhimu mno ambao tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa mno kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wasiangalie matokeo ya Pamba Jiji kwamba wamekuwa na mwenendo wa kusuasua. Waiangalie Pamba Jiji kama mpinzani wetu mkubwa, mpinzani wa haswa haswa ambaye tunakwenda kukutana naye siku ya Ijumaa. Na kwa mantiki hiyo wanapaswa kufanya maandalizi makubwa, wanapaswa kufanya maandalizi makubwa. Haijalishi tutatumia gobole kuua nzi, lakini tufanye maandalizi makubwa ya kwenda kumwangamiza Pamba. Tunahitaji ushindi huo kutengeneza morali kuelekea mechi yetu ya kitaifa, ya kimataifa, lakini tunahitaji ushindi huo kwa ajili ya kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi muhimu mno, na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza wasije wakaingia kwenye mkenge kwamba hii timu ya Mwanza uzalendo uzalendo. Hakuna cha uzalendo mbele ya Simba Sports Club. Achana na Pamba, jiunge na wanasimba wenzio kupigania ushindi. Tukipoteza, tukipata sare, huo ushindi unakuwa sio wa Pamba Jiji. Kuna watu watanufaika nao, na wewe ambaye utajifanya mzalendo wa Pamba watakuacha hapo unalia na Mola, wao wataungana kwenye sherehe zao. Kwa hiyo achana na habari za uzalendo, wewe simama na Simba yako. Tukimaliza utarudi kuishabikia timu yako ya uzalendo, lakini hapa tunasimama na Simba yetu. Nimeona kuna kampeni ya mkoa ya Mwanza, ya Mwanza kwanza, Mwanza kwanza, ya. Ziko timu nyingine huko watafanya kampeni za uzalendo, lakini Simba tunakuja, mashabiki wa Simba, uwe diwani shabiki wa Simba, sijui uwe mbunge shabiki wa Simba, sijui uwe nani mkurugenzi shabiki wa Simba, simama na Simba yako tupate ushindi, kwa sababu hii vita sio ya Pamba. Pamba ametangulizwa mbele tu, mchawi mtu paka anatumwa. Mbele tukapambane wenyewe. Lakini tumeelewana vizuri watu wa Mwanza.
Ujumbe umeenda
Ubaya ubwela huo.
Baada ya mchezo wetu tarehe 22, kikosi kitarejea usiku huo huo na shirika la ndege la Tanzania ATC. Tutakuja kuanza kufanya maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola.
Hatari balai.
Tarehe 23 tutakwenda kutoa msaada kwa watoto yatima kwenye kituo kinachoitwa Mwangaliwa Orphanage Center Kikombweni. Kwa hiyo wanasimba wote wa Mbweni, wanasimba wa Bunju, wanasimba wa Boko na Bagamoyo na Mapinga, tarehe 23 ya siku ya Jumamosi tukutane Mbweni kwenye kituo cha Mwangaliwa, twende tukatoe msaada kwa watoto yatima kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kumuomba Mungu atujalie ushindi tarehe 27. Na ndugu zanguni, unapofanya matendo mema Mwenyezi Mungu anakulipa vitu vyema. Na jema ambalo sisi tunalitaka ni kushinda dhidi ya Pamba na kushinda dhidi ya Bravos. Kwa hiyo unapotoa msaada kwa watoto yatima ambao ni mafundisho katika dini zote, maana yake Mwenyezi Mungu anawalipa yaliyo kwa mema, na sisi mema yetu ni kumfanya mtu vibaya tarehe 22 na tarehe 27.
No. Hatari balaa duniani.
Simba yo, Simba yo,
Simba hiyo, Simba hiyo.
Simba yo, Simba.
Wewe
Aya
mama,
dua, aya dua,
balaa hilo.
Simba yo,
Asante
anakutia dua. Mcheza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
hatari balaa.
Tarehe 24 siku ya Jumapili, insha Allah tutakuwa na uzinduzi rasmi wa hamasa.
No.
Sasa hapa ndio tutafanya ubaya ubwela wenyewe.
Balaa hilo hatari.
Feteta alisema tumemisi heka heka.
Tumemisi biriani.
Sasa heka heka zitaanza rasmi tarehe 24. Tarehe 24 itakuwa siku ya Jumapili. Baada ya watu kumaliza ibada, tutaanza uzinduzi wa hamasa katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili